Sasa katika gofu, na ni kwamba wachezaji wa mchezo wa gofu watakaovunja kanuni za kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona wakati wa mashindano ya gofu ya Kenya Open wataondolewa mashindanoni na nafasi zao kuchukuliwa na wachezaji wa ziada. Wachezaji ambao pia watajiondoa au watashindwa kufika kwenye hafla mbili zilizowekwa watabadilishwa na wachezaji wapatao 90 ambao hawakuweza kujumuishwa.
Wachezaji 156 watashiriki katika mashindano ya mwaka huu ya Magical Kenya Open chini ya itifaki kali ya COVID-19, na wale ambao watavunja kanuni hiyo wataondolewa mashindanoni.
We have had a complete team looking after COVID protocols, and we've been working with them for the last 2 months to ensure that we understand what is required to be done. In designing the bubble as well, we selected hotels that we could take the hotels completely so that nobody else apart from the players and the officials or whoever needs to be in the bubble stays in those hotels.
Zaidi ya wachezaji 240 walitarajiwa kushindana katika mashindano hayo, lakini idadi hiyo ikapunguzwa, na wale waliosalia waliwekwa kwenye orodha ya wachezaji ya ziada ili kuchukua nafasi ya wachezaji ambao watakiuka kanuni za kudhibiti kuenea kwa COVID-19 na vilevile ambao watapatikana kuwa na virusi vya korona. Mashindano hayo ya Magical Kenya Open na Kenya Savannah Classic ambayo yamepangwa kufanywa kuanzia tarehe 18 hadi 21 na tarehe 26 hadi 28 ya mwezi huu yalipokea udhamini wa shilingi milioni 30 kutoka benki ya Absa.
The last year has been a very active year. It's been a challenging year. For us, it's been a year where we transitioned our brand from Barclays to Absa. And we set out to be a force for good. And this is one of the examples where we want to be part of supporting our countrymen, part of promoting Kenya, because we believe we want to be part of the heartbeat of the communities in which we live and we work.
Kulingana na kanuni ya kudhibiti kuenea kwa COVID-19, wachezaji watatakiwa kusafiri tu kutoka klabu cha golfu cha Karen hadi hotelini zao. Ni mashindano ya kwanza ya golfu kuandaliwa humu nchini tangu mkurupuko wa janga la korona, lakini ya tisa ulimwenguni. Mashabiki pia hawataruhusiwa kuhudhuria mashindano hayo. Nikiripotia Darubini Michezo, naitwa Kelvin Likoinet.